Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Alhamisi, na Alhamisi ambayo inaangukia katika juma la 4 la kipindi chetu cha Kwaresma. Somo letu la kwanza latoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya ya 7 hadi ya 14. Na somo letu la Injili latoka katika Injili ya Yohane sura ya 5 aya 31 hadi ya 37. Naomba tusikilize Injili ya leo. Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si wa kweli. Yupo mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni wa kweli. Ninyi mlinituma watu kwa Yohane, naye akaishuhudia kweli. Lakini mimi siupokee ushuhuda wa wanadamu, walakini nimesema hayo ili ninyi mpate kuokoka. Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda mlio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohane, kwa kuwa zile kazi nilizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe nilizotenda zinanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yake, kwa kuwa ninyi hamwamini yeye aliyetumwa na yeye. Mwachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na kwamba hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea. Mwawezaje kuamini ninyi mnapokeana utukufu ninyi kwa nini? Na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamuufuati? Msidhani ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngemwamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtaamini wapi maneno yangu? Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, tafakari yetu ya leo inaongozwa na neno ushuhuda wa maisha ya Yesu. Ni kitu kizuri kwamba Yesu amepata wafuasi wengi ambao wanamshuhudia mpaka sasa. Tena amepata wafuasi wa muda mrefu kwa sababu hakujishuhudia yeye. Tofauti na mitume wengine na hasa manabii wa uongo, Yesu anaweka wazi wao hupenda kujishuhudia wenyewe. Na kama yeye huyo nabii wa uongo anajishuhudia mwenyewe, yawezekana kazi yake ikawa ya muda mfupi, na akitoweka kazi yake hufa. Hatuwezi kudanganya watu wote na kuwadanganya muda wote. Twaweza kudanganya watu wengi kwa muda mchache, lakini ukweli utabaki kuwa milele. Wachache wanaweza kubaki katika kudanganywa, lakini wengi watakuja kufunua ukweli. Kristo aliliona hilo. Habari zake zimekuwa za kweli, na yeye mara zote amesema, mimi siwezi kujishuhudia, bali kazi nazotenda zanishuhudia. Kwa sababu hiyo, Kristo amebaki yule yule jana, leo na hata milele. Wayahudi walidhani walikuwa na nafasi ya kumtangaza Yesu na kumshuhudia Yesu, na hata Yesu hakupenda Wayahudi wafanye hivyo, na ndio maana alikuwa hata akiponya alikuwa anawaambia wale anaowaponya, mwende mkae kimya, msimwambie mtu. Alijua kwamba inawezekana kwa njia hiyo watu wakapata umaarufu au wakatangaza upotoshaji. Akatamani watu wakae kimya hata kama ametenda jambo kubwa. Hiyo ni tofauti kabisa na wale ambao ni manabii wa uongo wa siku zetu. Manabii wa siku zetu anatamani akifanya kitu kwa ajili yako dunia nzima ifahamu, ama kupitia vyombo vya habari au kupitia wewe mwenyewe uende ukawaambie ndugu zako, nimetendewa haya na mtu fulani, yuko sehemu fulani, anapatikana kwa gharama fulani. Kristo hakulitaka hilo. Hii ni sifa ya manabii wa kweli. Yesu ni nabii wa kweli. Yesu nabii wa Mungu. Anafanya miujiza na watu, na watu wanamshuhudia yeye. Ndugu zangu, tuwe makini siku hizi, siku zetu ambazo zimejaa manabii wanaojishuhudia. Watoto wetu, vijana wetu na kila mmoja ambaye anapata matatizo yoyote yale katika maisha, hatuwezi kwenda kupata faraja kupitia manabii wa uongo. Tutakwama. Kristo ndiye tabibu wa kweli. Kristo ndiye nabii wa kweli. Tujaliwe busara ya kutofautisha unabii wa kweli na ule unabii wa muda wa kujitafutia sifa zetu sisi wenyewe. Unabii wa kweli unajitangaza wenyewe. Unabii wa uongo unatumia nguvu kujitangaza. Tuombe neema katika kipindi hiki cha Kwaresma, tubaki na neema ya kuamini katika unabii wa Kristo. Hata katika changamoto zozote ziwazo, Kristo akiwa nabii wa kweli, basi atatusaidia nasi tutabaki salama katika yale ambayo anayaagua. Tafakari hii imeletwa kwenu na Padri Bernard Ngalia, padri kutoka Jimbo Katoliki la Singida. Mungu awabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.